Mara papu inatokea mwana rais Mama Samia anakuambiaje? Eti kijana sema chochote kile unachokitaka kimoja tu akutekelezea hapo hapo. Wewe kama wewe utamwambia rais akutekelezee kitu gani? Maana najua vijana kuna vitu vingi ambavyo tuna uhitaji navyo lakini hatuvipati kwa wakati. Kwa hiyo kama utamwambia rais unahitaji kitu gani?
Kiupande wangu mimi kiukweli sitaki pesa. Yaani mi pesa sitaki, sitaki mademu, sitaki wala gari. Yaani mimi nilikuwa naomba rais kokote alipo anisikilize. Nilikuwa naomba nijengewe sanamu maeneo ya Mbagala.
Sanamu.
Yaani pale sanamu likae kubwa kwa sababu mwenyewe maisha yangu yote ni sanamu sanamu. Ndio kikaa pale mwenyewe na enjoy.
Kwa hiyo yani wewe binafsi kwa akili zako timamu na yani kwamba wewe unajua nikikutazama wewe ni kijana mdogo pia unatembea kwa miguu, hauna gari, hauna nyumba, una uhitaji wingi. Kwa hiyo hujaona kitu kingine chochote zaidi ya sanamu?
Kuhusu kutembea kwa mguu presenter, hiyo haikuhusu. Mimi nataka sanamu. Yaani nikikaa tu pale mimi na enjoy. Watu wakipita wananiona sanamu yule, mimi muone mimi na enjoy. Kwa sababu mwenyewe maisha yangu naendesha kisalamu salamu. Sitaki maswali mengine bro. Niache.
Ah, okay. Kweli kabisa ndio. Kuna vitu baadhi nimeanza kuvigain na kuvielewa kutokana na nilivyoanza kuangalia hiyo bleach ulipoipaka, kwa sababu ukiangalia kama mimi nimepaka kichwani kwa sababu najua nywele ndo zinahitaji kupakwa bleach, lakini wewe umeweza kupaka kwenye kidevu. Kwa hiyo kweli kabisa kuna usanamu ndani yako. Bwana Rais, kama unavyo Kata kata.
Nani?